Wangu, asante.
Dada, nani umeniangalizia?
Nimeangalia matokeo, wewe hujachaguliwa kujiunga.
We Kiswaswadu, Kiswaswadu, sasa unaenda wapi?
Amekasirika.
Ndugu yangu,
Abe dada.
nimekuita hapa, nia yangu na dhumuni yangu ya kukuita hapa, nataka nikwambie, unaona hali sasa hivi ilivyokuwa ngumu ya maisha.
Naiona dada.
Kikubwa nachokwambia mdogo wangu, unavyoniona mimi hapa, sina kazi, sina kibarua, namtegemea shemeji yako akitoka kwa anachokileta tule, umenielewa?
Nimekuelewa.
Lakini dhumuni kubwa nataka nikusisitizie, unapoenda huko, unapoenda kuna vishawishi, kuna watu tofauti. So utoke hapa, utoke na neno lako moja, ukifika kule unabadilisha unapata mbili.
Sawa dada, mimi nimekuelewa, nitajitahidi kusoma.
Sawa, mimi kikubwa ndio tu nakusisitizia, yaani nakusisitizia kusoma ndio muhimu. Nenda huko kaya banange, ukirudi hapa mama unafunga mandazi unauza kwa barabara.
Sijali dada, mimi nitajitahidi nisome.
Sawa, mimi nakusisitizia tu kwa msisitizo, yani kwamba kikubwa kusoma, mambo mengine yatafuata baadaye, sijui unanielewa.
Sawa, mimi nimewacha niende maana sijaosha vyombo na wala sijateka maji. Unajua tena mama mwenyewe ataanza kunicharua.
Haya, lakini wewe mvivu, tangia asubuhi umeamka mpaka saizi saa 6 ile jua linawaka, mtoto wa kike.
Mimi kuja niende bwana nikaoshe vyombo.
Mtoto mvivu wewe, ndio maana ukai kugombana na mamako kila siku mnagombana kwa ajili ya uvivu wako. Mume wangu. Vipi?
Bwana, sikiza ngombe kitu kimoja. Bwana, unajua mimi mke wangu simuelewi.
Kivipi yani?
Yaani mke wangu pale nyumbani pale siku hizi siku ikawa sio mganga, sio kawa mchawi.
Kwa siku hizi ukija pale unapata tiba.
Simaanishi hivyo. Nisikize kwa makini. Kuna siku mimi nimetoka sasa mihangaiko yangu, nikafika nyumbani pale, yaani nikamuona mbele huyu hapa huyu. Sawa eh? Katika kustuka nikamsikia yupo nyuma yangu. Anatoka chooni. Acha hivyo. Kuna muda mwingine naweza nikalala hivi ndani hivi asubuhi au somo na usiku nikalala hivi. Tumelala wote kitandani hivi. Nikaangalia hivi labda nyuma huko hayupo kitandani. Baadaye mimi nikatoka nje kurudi nikakuta kalala pale yaani mlango umefungwa na mtu pale kitandani hayupo. Na mimi nikifungua mlango kumbe mtu pale kitandani. Sijui utakuwa umenielewa.
Kaka bwana sawa, hizo ni bange.
Bange.
Yaani wewe sasa hivi kama uvutie bange chumbani basi chooni.
Kwani kwenye ndoa yenu huu si mwaka wa 4 sijui wa 6 sijui wa 7 sasa hivi, si ndio?
Ndio.
Na maana miaka yote hujaona huja kuona mwaka huu. Sikia nikwambie kitu kimoja. Yaani ni bora uvute bangi ukiwa uko mtoto kuliko ni kuvuta ukubwani. Hizo ni bangi za ukubwani.
Kwa mimi navuta bange.
Wewe unavuta, kwani uongo?
Ah, sawa.
Alafu kama unataka kuongeza mke wa pili ni bora useme. Useme tu bwana mimi nataka niongeze mke wa pili kuliko kuleta hayo mambo unaniletea wewe sasa hivi.
Ila wewe kitu kimoja. Wale mauzauza nayaona nyumbani. Na hayo maneno na ni majibu na maswali na nijibu majibu na nijibu wewe. Yaani naona kabisa sasa dunia inakuvaa suruali.
Eh? Dunia haiwezi kuvaa suruali ila wewe ndio unataka kuivalisha suruali sasa. Wewe unataka sababu za kuonekana sio. Kama unaongeza mke pili sema, sio unataka sababu za kwamba mke wako si mchawi, sijui umuelewele, sijui mganga. Kama anatibia tuje. Mimi mwenyewe matatizo yangu kibao hapa. Eh.
Sawa.
Mailinga, nimekuita hapa kwa jambo moja tu ambalo nataka nizungumze na wewe.
Jambo gani?
Vizuri. Unajua Mailinga, sasa hivi yani umekuwa mtu ambaye hueleweki, kwa sababu naona uko tofauti sana na siku za nyuma. Sasa hivi umekuwa mtu ambaye nikikwambia hivi basi unafanya hivi, nikikwambia tukutane basi unakuja muda ambao unataka mwenyewe. Kwa hiyo nashindwa kuelewa issue ni nini, yani tatizo kubwa ni nini?
Sikilize Kiliga, mimi sina tatizo lolote, ila nimeamua nidili na kitu hiki kimoja. Kwa sababu gani? Mimi sasa hivi nimejichagulia kujiunga na chuo cha kati, wakati matarajio yangu niende 5 na 6. Nakumbuka baada ya kuanzisha mahusiano na wewe niko sekondari, mwisho wa siku nikawa nashindwa kufaulu vizuri shuleni. Mimi leo hii wa kuingia chuo cha kati badala ya kuingia 5 na 6. Kumbuka karibu na mtihani ulivyokuwa unanivuruga vuruga. Mwisho wa siku mimi nikafanya mtihani, leo hii naenda chuo cha kati badala ya kuingia 5 na 6. Nilikuwa natamani niingie chuo kikuu lakini imeshindikana. Nimekwambiaje? Siwezi tena mahusiano na wewe.
Lakini Mailinga, unajua kufaulu kwako sijui kufanya fanyaje, mimi sioni sababu ya kutokuendelea kuwa na mahusiano na mimi, kwa sababu duniani ni wawili wawili, alafu duniani ni kusaidiana. Inawezekana ikatokea tatizo la yaani kwenye upande wenu ikaonekana ndio tatizo labda nimeshindwa kuseviwa pale kwenu, mimi nikaa nimelisave. Kwa hiyo ni sababu ya wewe kuniambia mimi hivyo.
Mshika mawili siku zote moja inampokonyoka. Mimi siwezi tena kuwa na mahusiano na wewe sasa hivi.
Usifanye hivyo sasa. Mailinga, wewe ndio umeamua, si ndio?
Mimi mwanangu, nimekuita. Katika kuita kwangu lile swala lako lile. Ninaona unasumbuka tu kila siku, kila siku unasumbuka tu kuja. Nimeona mimi bora nikusaidie. Sina msaada mwingine wa kukusaidia. Hiyo ndio msaada wangu. Ila ninachokuomba, kuna kitu nitakupa. Iwe siri yako. Usimwambie mtu yoyote, umenielewa?
Ndio.
Yaani ukimwambia mtu utakuwa umeniangusha. Usimwambie mtu yoyote. Mimi nakupa mzigo, utaona matokeo yake.
Shika hiyo dawa hiyo. Nenda mpaka njia panda. Kanyunyize huku unataja jina lake. Unanyunyiza huku unataja jina lake. Basi. Ukishanyunyiza ukitaja jina lake mara tatu kimekwisha. Mbona atanyoka, atakubali mwenyewe, utamuoa. Mimi mwenyewe nimefurahi, napenda ukwe wangu.
Kwa hiyo unachoniambia mama kwamba atakuwa anakubali.
Atakubali kabisa. Mimi mwenyewe nakupenda ukwe wangu, ndio maana nimekufanyia hivyo. Anakubali, hawezi kukataa, ila ninachokusisitizia ni siri yako. Usije ukamwambia mtu yeyote kama mimi nimefanya hivyo, si unajua?
Mimi mama nasema asante na nashukuru sana kwa msaada wako. Kwa sababu kama umeamua kujitolea hivyo itakuwa vizuri.
Haya.
Asante sana.
Haya. Nakupenda wewe mkwe wangu.
Sawa, mimi nashukuru.
Haya.
Kichwa kinaniuma dada.
Kichwa.
Kichwa, kichwa, kichwa dada.
Basi Mailinga ushaanza utani wako. Wewe kichwa kinakuuma jamani. Wewe Mailinga. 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 Wewe unanitania au? Wewe Melinda. Mdogo wangu. Melinda. Vipi? Melinda. Jamani! Majirani mnisaidie. Mdogo wangu. Mungu kimekukuta nini jamani? Mdogo wangu, mdogo. Jamani, njoni mnisaidie mwenzenu. Mdogo wangu sijui kimemkuta kitu gani.
Mama, mimi najua kila kitu ulichonifanyia. Naelewa, sio kwamba sielewi mama. Kwa nini umeamua kunifanyia hivi mimi mwanao? Na hata kama sio wa kumzaa, lakini mimi mwanao. Sikutegemea kama wewe unaweza kunifanyia hivi mimi.
Mwanangu, nimekufanyia mengi maovu. Awali yote naomba unisamehe tu, nimetenda mengi maovu. Nimekuangia usiku, mchana, saa ngapi, mambo mengi nimekufanyia. Samahani mwanangu, sirudii tena, niligafilika tu mimi. Sikupaswa kukufanyia hivyo, kweli mimi ndo mama yako. Lakini kitu kikubwa kilichokuwa kinaniuma mwanangu ni kitendo cha mdogo wako kwenda shule, mdogo wako kubaki hapa nyumbani. Ndio kitu kilichoniuma, nilijisahau kama nawe pia ni mwanangu. Sitorudia tena kitu kama kile. Nimeona kwamba hana faida kwangu mwanangu. Nisamehe. Samehe mwanangu.
Nimekuelewa mama.
Sirudii tena.
Mimi nimeshakusamehe na ndio maana nimekuuliza na nimetaka kujua kila kitu.
Si mwanangu, samahani sana, sijui nilivurugwa na nini mimi mama yako.
Mdogo wangu, kwa haya yote yaliyotokea, upasi kunichukia mama. Najua kwamba mama aliteleza. Kwa hiyo mimi nimeshamsamehe na kila mtu amsamehe.
Sawa dada, una moyo sana. Kama umeitambua kosa lako na unakiri kweli, sisi tumekusamehe.
Asante mwanangu. Asante kwa kunisamehe. Asante. Asante sana mwanangu.